Katika habari za siasa muda huu, magazeti ya Kenya Oktoba 30, Gachagua afichua jinsi Ruto alikula njama na mashirika kumtimua. Gachagua afichua jinsi Ruto alikula njama na mashirika kumtimua. Mnamo Jumatano Oktoba 30, magazeti ya humu nchini yalidumisha ripoti kuhusu matukio katika mahakama kuu ambapo naibu wa rais aliyetimuliwa Rigathi Gachagua alienda kupinga kuondolewa kwake. Kwingineko, magazeti ya kila siku yaliripoti afueni iliyokabidhiwa serikali na mahakama ya juu iliyobatilisha uamuzi wa mahakama ya rufaa uliobatilisha sheria ya fedha ya mwaka 2023. Gazeti la The Standard. Gazeti hilo liliripoti kuhusu matukio katika mahakama kuu ambapo benchi ya majaji watatu inashughulikia kesi kuhusu kuondolewa kwa Rigathi Gachagua. Naibu rais aliyeachishwa madaraka aliomba suluhu kutoka kwa mahakama baada ya Seneti kuafiki azimio la bunge la kitaifa la kumshtaki. Gachagua aliipata maagizo ya wahafidhina ambayo yalisitisha mchakato wa kumteua waziri wa mambo ya ndani anayeondoka Kithure Kindiki kama naibu rais mpya hadi kesi hiyo iamuliwe. Kwa upande mwingine, mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wangu, ni kwamba wakili Khaminwa azua ucheshi kuwataka majaji katika kesi ya Gachagua kupumzika. Nyinyi ni binadamu. Wakili John Khaminwa aliibua ucheshi mahakamani kwa kupendekeza majaji waahirisha kesi ya Rigathi Gachagua. Khaminwa ambaye alikuwa na uthubutu katika ombi lake aliwahakikishia majaji kuwa anajali sana ustawi wao, akibainisha kuwa huenda wamechoka. Haya yanajiri muda wa wiki moja baada ya Khaminwa kuwataka majaji wajiondoe ikiwa upande wowote unaohusika na kesi hiyo haukuridhishwa na jinsi walivyosimamia kesi hiyo. Jinsi Khaminwa alivyozua vichekesho kotini. Wakili John Khaminwa alibadilisha kikao kizito cha mahakama kuwa cha ucheshi alipowavunja watu mbavu. Wakati wa mchakato wa kumng'oa Gachagua siku ya Jumanne Oktoba 29, Khaminwa aliwataka majaji wasiondoe amri za kihifadhi ambazo zilisimamisha mchakato wa kubandua. Wakati wa kumalizia, Khaminwa alizungumza kwamba anafurahia kujali maslahi ya majaji wanapokuwa wakisikiliza kesi. Alisema kwamba majaji ni wanadamu na alipendekeza kwamba huenda wangechoka kutokana na kukaa kwa masaa marefu kusikiliza hoja za koti. Alishawishika kuuliza ikiwa kesi inaweza kuahirishwa hadi kesho Jumatano Oktoba 30. Neno moja la mwisho, ninapenda kuwa mwanadamu na kutunza maslahi ya majaji wanapoketi. Ninyi ni wanadamu, kwa hivyo kwa nini tusiahirishe hii kesi hadi kesho? Wakili Khaminwa alisema. Ombi lake liliposababisha kicheko kutoka kwa waliohudhuria, wakati alisisitiza kwamba alikuwa akifanya hivyo kama mwanadamu. Ninakuwa mwanadamu, najua mnafanya kazi kwa bidii, naomba kama tunaweza kuahirisha hadi kesho. Mmoja wa mawakili mahakamani, Muthomi Thiankolu, alipendekeza kwamba nia halisi ya Khaminwa ya kujaribu kuharibu mchakato wa koti hatimaye imedhihirika. John Khaminwa awaambia majaji katika kesi ya Gachagua wajiondoe. Tamko la hivi karibuni la Khaminwa linakuja wiki moja tu baada ya alipendekeza kwamba majaji wafikirie kujiuzuru kutoka kwa kesi ili kuruhusu jopo jipya ikiwa Kuna wahusika walio na malalamiko kuhusu usimamizi wao wa mchakato. Alikubaliana na koti kuhusu muda uliopewa wanasheria wanaowakilisha wahusika katika kesi ya kumng'oa. Khaminwa alisisitiza umuhimu wa kuwapa mawakili muda wa kutosha kuwasilisha hoja zao, akisema kwamba nchi inakabiliwa na mgogoro wa kikatiba. Mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wangu, hii ndio imekuwa habari katika upande wa siasa ambayo imejiri muda huu nchini Kenya. Kuhusiana na habari hii ambayo tumeichambua vizuri na tumeidadavua vizuri kuhusiana na jinsi ambavyo Rigathi Gachagua amefichua siri nzito za Rais William Ruto. Wewe ni upi mtazamo wako ama ni yapi maoni yako? Share mtazamo wako, share maoni yako nasi kupitia hapo chini kwenye upande wa comment. Lakini pia nikushukuru sana wewe ambaye unatenga muda wako kila siku na unaendelea kutufuatilia kwa ukaribu sana. Nikushukuru sana sana sana. Lakini pia kwa wewe ambaye bado hujasubscribe na hautupati vyema ama hautufuatilii kwa ukaribu, basi jua ya kwamba unapitwa na mambo mengi ama unapitwa na habari nyingi za maana. Sasa basi, ili usipitwe na habari pamoja na matukio mbalimbali, hakikisha ya kwamba una subscribe hapa katika familia hii ya Umma TV ili kusudi usiwe unapitwa na habari pamoja na matukio mbalimbali.